Gaki omwana ominto gaki, gose kwarorire gaki, gose kwarorire gaki, obe gaki, obe gaki, obe gaki, gaki omwana ominto gaki, obe gaki, obe gaki, obe gaki, obe gaki abana babere gaki, barere abagima gaki,
Tusaidiane tuweke kwa
Askari gotiga torore. Mbu. Gaki. Gaki kobarora ki gaki. Gaki.
Leo asubuhi kulikuwa na tukio ambayo lilifanyika hapa Kiobeki ambao mzazi mmoja aliweza kuua watoto wake wawili, wa miaka 2.5 na mwingine wa miezi 10. Wakati tulivisit the scene tukakuta kwamba amekata wa kichwa, kuna mmoja amemkata shingo na mwingine akamkata kichwa. Polisi walichukua hatua ya haraka na wakaweza kumshika huyo suspect na already ako under our custody. Kutoka hapo nafikiri tutaenda kufanya uchunguzi tujue kwamba ni nini iliendelea, ndio tutaweza kuchukua hatua ambayo inawezekana kulingana na kisheria. So nafikiri sasa tunasafirisha miili ya hao wawili, watoto wawili kuelekea Nyamache Hospital mortuary. Ndio kutoka hapo nafikiri DCI wata take over the issue na kuinvestigate tupate nini kilitendeka. Ndio ile report tunapata ya juujuu kwamba tunasikia kwamba huyu baba wa watoto ni kama ako na mental case. But hiyo sio kazi yetu kama polisi. I think hiyo itakuwa established na madaktari ndio tutaweza kujua nini kilitendeka. So asanteni sana. Na kwa wananchi wa Kiobeki nasema pole sana. Na kama kuna shida kwa wananchi nafikiri ni mzuri kuongea. Kama kuna shida inaendelea ni mzuri kuongea. Unajua kuchukua hii sheria mikononi na kukata watoto ambao wako innocent ni uchungu sana. Kuna tabia ya kinyama ambao watu wanafanya mambo contrary to the law. So ni mzuri kama kuna shida ya familia ama kuna shida yote, though hatuwezi sema kulikuwa na shida ya familia because hatujaweza kuestablish nini iliendelea. But in case kutakuwa na any case kama hiyo in future, ni mzuri ku open up na kuongea. Tuko na wasee wa mitaa, tuko na machiefs, ni mzuri kushare information na also tuone kwamba tunaweza kuzuia ikiwa at early stage.
Where two children were found murdered. I rushed here and I found the police had already arrived, and the preliminary reports that we are getting from the residents here is that the main suspect is the father, who is suspected to be suffering from a mental condition yet to be established. But those are the sentiments from the residents here. The police have swiftly came in place and they secured the scene. As you can see now, they are transporting the corpse to the mortuary and the investigations are still underway. So I urge our people, especially the residents of Masige East, in case of such a mental case amongst ourselves, it's always good to take precautions. Nimesikia huyu jamaa alikuwa hospitalini for 2 months and he recently came out. I think the family should have taken precautions. They must have observed him before they released him to freely roam around the village. Now he has caused damage beyond repair. I say pole kwa familia na kwa jamii kwa ujumla.
Yule kijana namjua. Na ni kijana alikuwa amelewa vizuri tu, alikuwa na afya na hata akili yake ilikuwa sawa tu. Lakini yale ambayo yametendeka leo, kuna wakati hapo nyuma kidogo tu tuliitwa, nilikuwa mgeni wa heshima kwa mchango wake alifanyiwa kwenda hospitali. Lakini tangu atoke hospitali bado sijamuona. Ni leo tu nimesikia kuwa kuna mtu ambaye ameua watoto wake. Kuja hapa ndio nimepata ni yeye ameua watoto wake. Sasa ndio nimeanza kufikiria kuwa kumbe hakupona, lakini hospitali ametoka. Sasa tunaomba tu, sababu ako hai, tunaomba tu tupate njia ili inaweza kumweka mahali apone ndio arudi, sababu anaweza sababisha mengi mengine. Sababu tayari bado hatujajua kuwa amekuwa sawa ama namna, lazima apelekwe hospitali Sababu wako ndio tuone kama atapona. Asipopona tuone ni wapi atawekwa ndio asije kuua wengine.
Sasa ni jana tu juzi hivi akaanza tu akianguka, anaanguka. Sasa kuanguka, akimaliza kuanguka unaona kichwa yake imeruka. Nikapigia pasta simu, nikamwambia, akaja akamwombea, tukaona amepoa. Sasa vile kutoka jana alikuwa kanisani, akakuja tukakula na yeye, tukaongea na pasta jioni. Kuongea na yeye hivi akaniambia huyu jamaa akoje? Nikamwambia ako salama salama, anaongea, wacha muongee na yeye. Akaongea, tukaomba, tukaenda kulala. Wakaenda na wao, watoto walikuwa wanalala hapa ndani. Waliamka asubuhi, tukakuja tukatengeneza chai, tunakaa pamoja kwa vile hana nguvu ya kutafuta chakula. Tukakaa pamoja, tunakaa pamoja hapa, tulitengeneza chai saa hii asubuhi. Alikuja akakaa na bibi yake na watoto, sisi tulikunywa chai pamoja. Kumaliza nikamuuliza Nelson, tutaenda church jioni? Akaniambia wacha niende ninyolewe ndefu alafu nikuje. Nikamwachia mtoto tukaacha hapa tukaenda kuchuna chai huko juu. Sasa vile tulienda tukachuna, kuna mtoto mwingine ambaye ni mdogo hivi hawezi kuniacha, lakini leo aliniacha tu hivi kidogo. Sasa ndio yeye nilikuwa nauliza ameenda wapi? Kwa nini hajakuja hapa? Bibi yake, tulikuwa na bibi yake huko juu. Tukakuja na yeye, nikamwambia tuma huyu mtoto mdogo aone kama Glory na Vikeli wako nyumbani. Mtoto akakuja akasema hawako. Nikamwambia enda kwa huyu ndugu yetu, mtoto wa ndugu yetu hapa uone kama wako hapo. Hawakuwakuta. Sasa tukajiuliza kwa nini watoto hawa hawajakuja tena, mtoto mdogo ananyonya. Sasa huyu mama yake akaja kutafuta. Sasa ni yeye alikuwa ananiambia ati mtoto hayuko kwa nyumba, kwa vile yeye alituambia mtoto wanalala kwa nyumba. Tukaangalia hatukuona watoto. Sasa hiyo ndio sababu tulikuja sasa watoto walikuwa wanachota maji wanachota maji kutoka mtoni. Ndio walikuja kuniambia ati wamempata kwa mahindi, katikati ya mahindi. Hiyo ndio ilikuwa hivyo tu.